Na nguvu katika pwani lipo jumba la elimu. Tunajivunia kwa kila hatua tunayochukua. Kenya Coast National Polytechnic, chuo cha ubora, elimu bora inayoangaza. Kenya Coast tunajivunia, tunaandaa kesho na nguvu za elimu. Kenya Coast, chuo kilichojaa walimu wa kipevu wanaongoza teknolojia, tukiichukua tunapiga hatua kwa ustawi wa taifa. Kenya Coast National Polytechnic, chuo cha ubora, elimu bora inayoangaza. Kenya Coast tunajivunia, tunaandaa kesho na nguvu za elimu. Kenya Coast, chuo cha mikono, tunaenda mbele kwa nguvu za vijana. Ujuzi tunaopata hapa katika kazi, tunajivunia matunda. Kenya Coast National Polytechnic, chuo cha ubora, elimu bora inayoangaza. Kenya Coast tunajivunia, tunaandaa kesho na nguvu za elimu. Kenya Coast tunajivunia kwa uongozi bora na elimu ya kweli. Chuo chetu kinatoa mifano katika sekta zote, tunajitahidi. Kenya Coast National Polytechnic, chuo cha ubora.
Katika dunia ya sasa, elimu ya kiufundi imekuwa kiini cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Ili kuandaa vijana kwa soko la ajira linalobadilika kila siku, taasisi za elimu zinapaswa kuhakikisha kwamba zinatoa mafunzo ya hali ya juu yanayoendana na mahitaji ya viwanda. Kenya Coast National Polytechnic ni mojawapo ya taasisi zinazoongoza kwa utoaji wa mafunzo ya kiufundi na maarifa ya kisasa. Chuo hiki kimewekeza katika vifaa vya hali ya juu, wakufunzi wenye uzoefu na mifumo bora ya kujifunzia ili kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anayepitia hapa anatoka akiwa na ujuzi wa kutosha kuajiriwa au kujiajiri. Katika makala hii tutachunguza idara mbalimbali za chuo hiki, kuelewa umuhimu wa kila taaluma, jinsi walimu wanavyotumia rasilimali zilizopo na namna chuo kinavyohakikisha kuwa wanafunzi wanapata elimu bora inayowaandaa kwa maisha ya baadaye. Katika ulimwengu wa mitindo, ubunifu na ustadi wa mikono ni mambo yanayoleta utofauti kati ya kazi nzuri na kazi ya kawaida. Idara ya ushonaji katika Kenya Coast National Polytechnic inalenga kukuza vipaji vya wanafunzi kwa kuwapa elimu ya vitendo katika kubuni na kutengeneza mavazi ya kisasa. Wanafunzi wanajifunza hatua kwa hatua jinsi ya kuchora michoro ya mavazi, kuchagua vitambaa vinavyofaa, kushona kwa kutumia mashine za kisasa na hata kuuza kazi zao. Katika safari yao ya kujifunza, wanapata mwongozo kutoka kwa wakufunzi waliobobea kwenye tasnia ya mitindo, wakihamasishwa kuleta ubunifu wa hali ya juu. Chuo kimewekeza kwenye vifaa vya kushonea vya kisasa, ikiwa ni pamoja na mashine za kushona za viwandani, vifaa vya kupima mavazi na studio ya kubuni mitindo. Hii inahakikisha kuwa wanafunzi wanapata mazingira halisi ya kazi, hivyo wanapohitimu wanakuwa tayari kushindana katika sekta ya mitindo na hata kuanzisha biashara zao.
Tunaandaa kesho na nguvu za elimu. Kenya Coast tunajivunia.
Uhandisi ni uti wa mgongo wa maendeleo ya miundombinu na teknolojia. Katika chuo hiki cha Kenya Coast National Polytechnic, idara hii imejengwa kwa misingi wa utoaji wa maarifa ya kina katika nyanja mbalimbali kama vile uhandisi wa mitambo, ujenzi na umeme. Wanafunzi wamepewa nafasi ya kujifunza kwa vitendo jinsi ya kutengeneza, kurekebisha na kubuni mifumo ya kihandisi inayotumika katika sekta tofauti za viwanda. Maabara za kisasa zilizo na vifaa vya hali ya juu vinahakikisha kuwa wanafunzi wanapata mazoezi ya vitendo kuanzia matumizi ya programu za kubuni kama AutoCAD hadi ujenzi wa mifumo ya kielektroniki.
Walimu wa idara hii wamejitolea kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaelewa dhana zote kwa kutumia mifano ya maisha halisi. Kwa kushirikiana na sekta za viwanda, chuo kimeanzisha programu za mafunzo kwa vitendo ambapo wanafunzi hupata nafasi ya kufanya kazi kwa muda kwenye miradi halisi ya uhandisi kabla ya kuhitimu. Katika ulimwengu wa habari, usahihi na ubunifu ni nguzo kuu ya utangazaji. Kenya Coast National Polytechnic inatoa mafunzo bora katika nyanja ya uandishi wa habari, utangazaji wa redio na televisheni, pamoja na uhariri wa video na sauti. Wanafunzi wanajifunza namna ya kutengeneza habari, kuandika makala zenye mvuto na kuandaa vipindi vya redio na televisheni vinavyowakilisha uhalisia wa jamii.
Hiki cha Kenya Coast National Polytechnic. Nimejiunga hapa mwaka uliopita kwa sababu nilikuwa nataka kuwa mwanahabari na jinsi ya kutumia kompyuta, na nimejiunga na chuo hiki kwa sababu kina elimu bora, elimu yenye inasaidia kwa kitaalamu zaidi ili kupata ajira siku za usoni, siku zenye tutakuwa tunatafuta kazi pale nje. Na wiki iliyopita waliweza kutuitia wanahabari kutoka redio mbalimbali, kwa manake hata unapata wengine saa hii tunaongea kidogo kidogo, unasaidia pale ukienda attachment ama kupata ajira, haitakuwa kazi ngumu.
Mbali na hayo, wanapewa ujuzi wa kisasa na kuendesha vifaa vya kurekodia sauti na video, kuhariri na hata kusimamia mitandao ya kidijitali. Chuo kimewezesha katika studio za kisasa za redio na televisheni zenye vifaa vya hali ya juu vinavyowasaidia wanafunzi kufanya mazoezi kwa mazingira yanayofanana na vyombo vya habari halisi. Walimu katika idara hii ni waandishi wa habari waliobobea wanaowasaidia wanafunzi kuelewa changamoto na fursa zilizopo kwenye sekta ya habari.
Tunaenda mbele kwa nguvu za vijana, ujuzi tunaopata hapa katika kazi.
Sekta ya urembo inazidi kukua, ikihitaji wataalam wenye ujuzi wa hali ya juu katika huduma za urembo na ustawi wa ngozi. Katika idara hii, wanafunzi wanapewa mafunzo kuhusu mbinu za kisasa za usongaji nywele, upambaji wa uso na huduma za spa.
Mifano katika sekta zote.
Kwa kutumia vifaa vya kisasa na bidhaa bora za urembo, wanafunzi wanapata uzoefu wa moja kwa moja wa jinsi ya kutoa huduma kwa wateja wao. Wanajifunza jinsi ya kufanya uchunguzi wa ngozi, kutumia vifaa maalum vya urembo na hata mbinu za masoko kwa wale wanaotaka kuanzisha biashara zao. Walimu wa idara hii wanahakikisha kuwa wanafunzi wanapata ujuzi wa kina kwa kutumia mbinu za kisasa zinazotumiwa kwenye sekta ya urembo duniani kote.
Na nafanya hairdressing and beauty therapy. Hii project inaitwa Scaffold ambayo tunafanya hii ni nzuri wakati wa summer season. Nayo haina joto, unachukua tu ni kitambaa na iko na wig, unafunga and you are ready to go. Okay, product ni hiyo tu wig na hiyo scarf, alafu na uzi na sindano kushona. Okay, after hapa natarajia niwe katika kampuni ya niajiriwe kwenye kampuni, niwe niwauza products zangu na kupata wateja zaidi na kujiendeleza katika kimaisha.
Kenya Coast National Polytechnic imejitolea kuboresha mifumo yake ya elimu kwa kutumia teknolojia ya kisasa kupitia mifumo ya kidijitali na usimamizi wa wanafunzi.
Na hii kozi yenye tunafanya kozi ya hair dressing. As for now, venye unatuona tunafanya winding palm rods by using a curl lotion. Hivyo tu, just practice. Products, kuna mafuta yenye tunatumia kwa hii nywele, artificial nani curls ni product yenye curl lotion. So by using palming, winding palming rods. Tarajio yangu nikimaliza hii course, mimi najua Nikitoka nje nitapata kazi kwa urahisi juu sio wote nje wenye wanajua kufanya palm roads. So it will be easy for me nipate kazi haraka kwa kufanya palm roads.
Kenya Coast National Polytechnic imejitolea kuboresha mifumo yake ya elimu kwa kutumia teknolojia ya kisasa kupitia mifumo ya kidijitali ya usimamizi wa wanafunzi, ujifunzaji wa mtandaoni na matumizi ya vifaa vya kisasa vya kufundisha. Chuo kimepiga hatua kubwa katika kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa inakidhi viwango vya kimataifa. Teknolojia ya kisasa inatumika katika kufundisha huku wanafunzi wakitumia projectors, simu janja na mifumo ya mawasiliano ya kidijitali kuwezesha ujifunzaji wa hali ya juu. Kenya Coast National Polytechnic inaendelea kuwa kinara katika utoaji wa elimu ya kiufundi nchini Kenya kupitia idara zake mbalimbali, maabara za kisasa na teknolojia ya hali ya juu. Chuo hiki kinahakikisha kuwa wanafunzi wake wanapata elimu bora inayowaandaa kwa mustakabali mzuri.
Chuo chetu cha maarifa na nguvu.
Hapa ndipo ndoto zinapotimia. Hapa ndipo viongozi wa kesho wanapojengwa.
Hatua tunayochukua. Kenya Coast National Polytechnic, chuo cha ubora, elimu bora inayoangaza. Kenya Coast tunajivunia, tunaandaa kesho na nguvu za elimu. Kenya Coast, chuo kilichojaa walimu wa kipevu wanaongoza teknolojia, tukiichukua tunapiga hatua kwa ustawi wa taifa. Kenya Coast National Polytechnic, chuo cha ubora, elimu bora inayoangaza. Kenya Coast tunajivunia, tunaandaa kesho na nguvu za elimu. Kenya Coast, chuo cha mikono, tunaenda mbele kwa nguvu za vijana, ujuzi tunaopata hapa katika kazi, tunajivunia matunda. Kenya Coast National Polytechnic, chuo cha ubora, elimu bora inayoangaza. Kenya Coast tunajivunia, tunaandaa kesho na nguvu za elimu. Kenya Coast tunajivunia kwa uongozi bora na elimu ya kweli. Chuo chetu kinatoa mifano katika sekta zote, tunajitahidi. Kenya Coast National Polytechnic, chuo cha ubora, elimu bora inayoangaza. Kenya Coast tunajivunia, tunaandaa kesho na nguvu za elimu. Kenya Coast twasoma kwa furaha, kutoka kwa walimu tunapata mabadiliko, tunaahidi kushinda kwa juhudi. Kenya Coast kwa milele daima. Kenya Coast National Polytechnic, chuo cha ubora, elimu bora inayoangaza. Kenya Coast tunajivunia, tunaandaa kesho na nguvu za elimu. Kenya Coast twapiga hatua kubwa, tunaendelea bila kurudi nyuma. Chuo chetu kinatua na kinang'aa. Kenya Coast ni cha kipevu. Kenya Coast twapiga hatua kubwa, tunaendelea bila kurudi nyuma. Chuo chetu kinatoa na kinang'aa. Kenya Coast ni cha kipevu. Rudi nyuma, chuo chetu kinatoa na kinang'aa. Kenya Coast ni cha kipevu. Chuo chetu cha maarifa na nguvu, katika pwani lipo jumba la elimu. Tunajivunia kwa kila hatua tunayochukua. Kenya Coast National Polytechnic, chuo cha ubora, elimu bora inayoangaza. Kenya Coast tunajivunia, tunaandaa kesho na nguvu za elimu. Kenya Coast, chuo kilichojaa walimu wa kipevu wanaongoza teknolojia, tukiichukua tunapiga hatua kwa ustawi wa taifa. Kenya Coast National Polytechnic, chuo cha ubora, elimu.